Sawa, direction ya upepo wa burudani ndo sehemu ambayo ipo hivi sasa. Tunafahamu upepo ndo tupeleka wapi, kaskazi, kus, mashariki au wapi, lakini ni upepo wa kiburudani, ndio maana inaitwa EMA. Nipo pamoja na mtoto mzuri Chima, moja kati ya watoto wa kike ambao wanafanya vizuri kabisa. Na last time Chima, wakati nimepiga story na wewe, najua kabisa ulikuwa umezungumzia changamoto ambazo ulikuwa umekutana nazo hasa za maproducer kukutaka. Kuna producer kabisa alikutaka studio akafunga na mlango, yani kawa kikilikakala zile, alafu ukafanikiwa. Vipi changamoto kama hizi bado zinaendelea eti Chima?
Sasa hivi hakuna changamoto, na tumshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi hakuna changamoto yoyote. Unajua kwenye hali ya kujitafuta kuna mambo mengi sana. Ya zile ni changamoto za zamani kipindi ambacho nimeshatoka THT. Ya sasa najitafuta kama Chima, unaelewa. Kwa hiyo changamoto kama hizi lazima ziwepo. Kwa hiyo namshukuru Mungu sasa hivi kila kitu kiko sawa. Yeah.
Kwa saizi nini ambacho unakumbana nacho unatamani kisiwepo, ambacho unaona hichi ndio kizingiti kilichobakia, kikitoka tu na hiki, oya Chima yule anapepea?
Hapana, mimi ninachoamini tu kwenye juhudi, nazidi kuzidisha juhudi kwa sababu kila kitu kinawezekana ukiamua. Ya, changamoto ni zipo za kawaida. Unajua unapotafuta nafasi mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo mimi nakabiliana nazo, nachomshukuru Mungu, na pia ni mimi mwenyewe na nguvu zangu ili kuweza kufika pale, na Mwenyezi Mungu mwenyewe kuamua kwamba Chima, huu ni wakati wako, nenda.
Nimekuwa nikiona kwenye status zako au sehemu zako ambazo unaposti baadhi ya vitu, Chima, kuna kipindi unaonekana kukata tamaa kwenye game kabisa, yani unamwona kabisa Chima mbona kama amekata tamaa hivi. Huwa unakutwa na nini mpaka huwa unaposti vitu kama vile, hasa kwenye status?
Sometimes tunapitia vitu vingi sana, unajua familia, mambo ya nini, unajua nimefanya muziki muda mrefu, unaelewa. Familia nayo muda mwingine wanataka kuniona mtoto wao labda napiga hatua kutoka sehemu hii kwenda sehemu nyingine. Huenda mimi najiona napiga hatua, lakini wao wanaona niko pale pale. Kwa hiyo pia maneno yanakuwa mengi. Muda mwingine hata ndugu yangu anasema unatoa tena nyimbo. Jamani, si uache tu ufanye shughuli nyingine. Pia inanikwaza kwa sababu mimi ninachokiamini ndio ninachokifanya. Ya, naamini mimi naishi kwenye ndoto, nimeanza kufanya muziki muda mrefu, nakutana na vitu vingi. Kwa nini sasa nikatishe tamaa? Kwa hiyo muda mwingine familia nayo inanifanya nijisikie
Inakupa pressure kubwa yani.
sana. Muda mwingine ananiambia olewa. Kwa nini usiolewe?
Hapo hapo kwenye kuolewa, nimeona tena Chima ukiwa unalalamikia sana mapenzi na urembo wote ulionao ni single girl kwa asilimia kubwa. Jamani, nini shida?
Pia labda kupata mtu sahihi nayo inachukua muda. Unaelewa eh? Kupata mtu sahihi mkawa mnaongea lugha moja nayo inachukua muda. Labda mnaweza kusema tufanye hiki, kumbe mwenzako anawaza kitu kingine. Kwa hiyo ni changamoto tu za mahusiano bwana, kila mtu anapitia.
Kwako wewe zimezidi Chima. Chima, Chima, ujue mimi napita kwenye status zako Chima.
Sasa hivi mbona ziko sawa? Yeah, ziko sawa, tunaishi yeah.
Kwa ufupi ni kwamba kwa sasa tuko kwenye mahusiano.
Yeah.
Ndicho ambacho tunataka kusema.
50-50.
Ngoja kwanza, 50-50. Kuwa Chima kuwa kwenye mahusiano au Chima kutokuwa kwenye mahusiano, 50-50.
Sikiliza nikwambie, unajua nimetoka kwenye mahusiano ambayo yana mikiki mikiki mingi. Yeah, kwa hiyo jamaa anarudi, lakini unajua ile kama anakuja anakataa.
Mguu nje mguu ndani fulani.
Mguu ndani, ya, wanasema umchunguze. Si unajua pia hatutakiwi kufanya vitu vya kitoto. Tunazidi kukua, tunatakiwa tuwe na future kubwa, watoto watakuja baadaye, familia inatakiwa iishi vizuri. Kwa hiyo pia kwenye kuchagua, ndio maana hata mzazi anayekupenda anakuambia mwanangu, kosea kote usikosee kuzaa, yani usikosee kuzaa. Yani kuna chagua mtu wa kuzaa naye. Japokuwa muda mwingine vitu vinatokea tu. Yeah, lazima uchague baba.
Achana na mama yako mzazi. Najua nikisema mama yako mzazi ndo utanitamkia kwamba ndo malkia wako wa nguvu. Mwanamke mwingine yoyote ambaye unamfahamu kwamba huyu ni malkia wa nguvu, achana na mama, ni nani na kwa nini?
Mimi nampenda Gea.
Okay, Gea Habibu huyu huyu.
Nampenda sana Gea, yeah. Na ananifanya nisikize Leo Tena. Nampenda sana kwa sababu pia anafanya vitu vingi na pia napenda sana kusikiza kipindi cha Leo Tena. Yeah, napenda kipindi chake cha Eka Eka, unakuta mtu anaenda, unajua yani nikimzungumzia Gea anaenda katika matukio ambayo sometimes yanatisha, unasikia sijui mama kamtupa mwanae kwenye nini, lakini yeye anadiriki kwenda kutafuta kisa, anatueleza na kinafuatiliwa na watu wengi sana. Kwa hiyo mimi nampenda sana Gea. Yeah.
Sawa, tuachane na hayo mengine. Una kazi yako ambayo unaipush hivi sasa. Watanzania wanakutazama kupitia Clouds, tuambie ni kazi gani, inapatikana kwenye platform gani na vitu vingine kama hivyo.
Nimechea EP yangu inaitwa The Black Cinderella.
Ngoja tuanzie hapo. EP.
Yeah, EP.
Wow.
Yeah, EP inaitwa The Black Cinderella.
Ehe.
Yeah, ina track 4. Yeah, track moja featuring Platform. Yeah, zingine inaitwa Asa.
Hiyo track inaitwaje?
Yeah, kwanza inaitwa Nimoloki, ya pili inaitwa Nanenepa, ya tatu inaitwa Chakubimbi, ya nne inaitwa Asa.
Chakubimbi. Ukimuona wakina Chakubimbi wanasemwa vibaya sana. Humo ndani ndo umemzungumzia hivyo pia Chakubimbi au humo ndani ikoje?
Chakubimbi ni mtu ambaye anachukua wanaume za watu.
Okay.
Kwa hiyo nimemchamba.
Na nimenenepa, watu walikuwa wanakusema umenenepa nini?
Hapana, nilipa ni wimbo ambao unazungumzia kupendana. Yaani mtu ambaye kashatoka kwenye mapenzi, yani ameshapata mwanaume ambaye anamuonyesha raha zote za dunia. Yeah, kwa hiyo ni wimbo ambao unahusu kupendana.
Na hii nyingine umesema inaitwa Asa.
Asa ni malumbano kati ya mimi na platform. Yaani mapenzi ambayo yana vitu vitu. Yana masikilizano. Ya inaitwa Nimoloki, ni wimbo ambao unahusu maumivu ya mapenzi.
Na hii nyingine inaitwa?
Yeah.
Kwa hiyo EP iko sokoni, ila nimeona kuna ngoma moja sijui ndo watoto wengi unawaposti sana wanacheza cheza ile Chakubimbi, ndo yani watoto wengi sana wanacheza.
Chakubimbi. Yeah, sana. Na pia ni wimbo mzuri nimefanya chini ya producer Alonem. Yeah, ni wimbo mzuri sana.
Alonem ni mnoma.
No kabisa. Yeah, ni wimbo mzuri sana ambao unapendwa na unajua sisi wanawake nini, mtu akishamchukulia bwana mwenzie tena makelele nini. Kwa hiyo yani kitu kimefika mahali pake.
Na katika hizo ngoma ipi ambayo umeachia video?
Video tunatoa wiki ijayo.
Kuanzia wiki ijayo ndo video zinaanza kutoka.
Ya zinaanza kuwa hewani, yeah.
Okay. That's good. Haya. Audio inapatikana kwenye platform zipi mtu akitaka kuipata?
All digital platform, Boomplay, Spotify, yani all digital platform watu wanaweza wakaenda kwa stream, waka download, wakasikiza. Ni nyimbo, ni EP nzuri na nyimbo nzuri sana. Kwa hiyo
Akienda kule anaandika nini ili azipate?
anaandika Chima au anaweza kuandika double A, M, haina da.
Chima ya double M au ina single M?
Yeah, ina single M. C H A I I Chima, C H I M A H.
Okay.
Yeah, Chima.
Chima yenye H mwishoni.
Yeah, yenye H mwishoni.
Alafu ndo anaanza kuandika na majina hizo ngoma.
Au anaweza kaandika The Black Cinderella. Yeah, inapatikana all digital platform.
Kwa nini The Black Cinderella?
Kwanza kabisa The Black Cinderella tumeipa tukianza kumzungumzia Cinderella. Yaani ni harakati za Cinderella mweusi. Unaelewa eh? Kule tulimuona Cinderella wa kizungu. Alikuwa anapambana hivi na hivi na kwa hiyo sisi tumeweka The Black Cinderella as harakati za Cinderella mweusi. Yes.
That's great. Neno moja la mwisho kwa ambaye anakutazama kupitia Clouds ya Clouds TV hivi sasa, una kipi cha kumwambia ambaye ni shabiki yako ile kindakindaki, na asiye shabiki yako pia anatakiwa kuwa shabiki yako sasa?
Kwanza kabisa naomba sana support yao kwa sababu bila wao mimi sio kitu. Naandaa muziki mzuri kwa sababu wao ndo walaji. Kwa hiyo wazidi kunifuatilia, wazidi kunipa support, muziki mizuri mingi inakuja na nawaahidi sitawaangusha. Wanipe nafasi ya kunisikiliza. Yeah.
Instagram page yako?
As Chima TZ. Yeah.
Umetisha. Shukrani sana kwa time yako.
Asante, nashukuru sana.